Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tupo tayari kwa mchezo wa kesho kwa kuweza kupambana kwa kuhakikisha siku ya kesho tunatoka na pointi tatu muhimu. Japokuwa tunajua mchezo wa kesho hautakuwa rahisi, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupambana.
Wakati mwalimu Mgunda anaingia kwenye timu kwenye michezo minne iliyopita, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kuruhusu goli kwenye kila mchezo, lakini baada ya kufika ameruhusu kwenye mchezo mmoja na clean sheet kwenye michezo mitatu. Wewe ni mmoja ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo. Nini ambacho hasa mwalimu anazungumza na nyie kwa ajili ya kuongeza confidence, lakini pia nyie kama wachezaji hasa kwenye idara ya nyuma mmekiongeza mpaka huu ubora ambao tunauona?
Sisi kwa upande wetu na upande wa mwalimu, mimi kwa upande wangu mimi nahisi kwa ilikuwa ni nyakati tu. Ilikuwa nyakati mbaya kwetu sisi kwa kuweza kuruhusu magoli mengi, ila alhamdulillah amekuja mwalimu, aliona makosa yetu na akaamua kuturekebisha na mpaka sasa hivi kwa tunafanya vizuri.
Mgunda. Mwalimu Mgunda anazungumza nini? Kwa sababu nilitazama kwenye mchezo wa juzi, hata wachezaji wa Simba hata walioko benchi nao wana furaha. Pengine Mwalimu Mgunda ni nini anawaambia hasa kikubwa ambacho nyuma hamfahamu?
Hawajatofautiana sana, si labda rangi tu ni Mgunda au BENCHIKHA, lakini kikubwa ni mwalimu alitupa sana confidence. Alitupa sana confidence kwa tunaweza kwa tusahau zile nyakati ngumu zote ambazo tulipitia, kwa tuanze maisha mapya. Nicho.
Mmekuja Kagera, mnakutana na Kagera Sugar, wanarushwa kutoka pointi 3 wakiwa nyumbani, mnakutana na Yanga amepoteza, na nataka kupambana. Kile ambacho nawaambia mashabiki kwamba na mshuhudia mapokezi ambayo yamefanyika pale uwanja wa Ndege.
Ya, ni kama nilivyosema awali, mchezo ani hautakuwa rahisi. Kwa mchezo utakuwa mgumu kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuipambania taasisi ya Simba na kuweza kuhakikisha siku ya kesho tunatoka na ushindi. Kwa hiyo ni kuwaomba tu mashabiki walikuwa ukanda huu, basi inshallah siku ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi. Yeah.
HUSSEIN KAZI, toka kabla hajaja kocha Mgunda mlikuwa na tatizo la kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini bila kuzitumia. Kwa sasa zinatengenezwa nafasi na zinatumika vizuri. Ni kipi ambacho umeweza kukiongeza? Maana tumeona pia wachezaji wameonekana kuwa na mudi kubwa sana wanapokuwa kwenye mchezo.
Na hizi ni nyakati kama nilivyosema awali. Sometimes unaweza kupita kwenye nyakati ngumu, chochote unachofanya hakiwezi kwenda. Unajua, unaweza kutengeneza nafasi nyingi lakini usifunge. Yes, unaweza kuzuia lakini ukaruhusu. Kwa hiyo mimi naamini ni nyakati. Kwa sasa hivi nahisi ni nyakati yetu nzuri